Mhando, mtazamaji, karibu katika dondoo za magazeti, japo kwa muktasari tu vichwa vya habari, nikianza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ikiandika sukari kaa la moto, tani 622 za papa wa daa za naswa Moro, Temeke ya naswa nyingine Temeke ya naswa nyingine, RC Dom aiuza. Ndiyo habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Habari Leo. Habari ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani. Habari hiyo ikiambatana na picha hapa ikimwonyesha mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven akisubiri kufunguliwa mlango wa ghala la mmoja wa wafanyabiashara wa Morogoro Hassan Binzo katika mtaa wa Nunge manispaa Morogoro wakati wa ukaguzi wa sukari iliyofichwa. Nchi haitaingia gizani, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine, mabasi ya haraka kuanza leo, nauli 650, abiria wapewa nafasi ya kupanda bure siku mbili. Naam, habari hii imeweza kuchomoza vilevile katika magazeti mengi. Gazeti la Majira, habari kubwa nayo ikiwa ni hiyo ya mabasi ya BRT kuanza bure leo. Gazeti la Uhuru, habari kubwa sakata la sukari, JPM asema janja yao tumeijua. Lakini habari ya usafiri wa mabasi ipo vile vile katika gazeti hili. Lakini Nasari ajisalimisha ashikiliwa kwa saa 6. Mtanzania, habari kubwa ni hiyo sukari. Na habari nyingine hapa, mkataba UDA wavunjwa da. Gazeti la Nipashe lenyewe likiwa na habari hiyo kubwa ya sukari. Rahel, magazeti ya leo ni sukari pamoja na ule usafiri wa mabasi yaendayo haraka ambao unaanza hii leo, na gazeti la Nipashe vile vile likiwa limeandika habari hiyo. Habari nyingine hapa, mvutano deni TANESCO Songas watishia nchi kuingia gizani. Ha, gazeti la Tazama lenyewe habari kubwa ikiandika Lowassa abadili mwelekeo, wataka vijana kusahau uchaguzi uliopita, ungana na Rais John Magufuli. Gazeti la Jambo Leo lenye habari kubwa hiyo ya mabasi ikiwa na picha hapa imeonyesha mabasi hayo, baadhi ya mabasi ya mwendo kasi yakiwa yamewekwa katika sehemu ya maegesho yakisubiri kuanza, na bila shaka leo yako barabarani. Habari nyingine, wafanyabiashara wa mtisha RC wa Magufuli. Gazeti la Raia Tanzania lenyewe likiandika hati ufisadi, hati ya chuo kikuu yachukulia mkopo, ndio habari kubwa katika gazeti hili la Raia Tanzania. Margaret Sitta laani ubebi. Ukitaka kujua undani wa taarifa hii kamata gazeti hili. Gazeti lingine ni la Jamhuri ambalo lenyewe limeandika vigogo wagawana Tazara. Ndiyo habari kubwa katika gazeti hili la Jamhuri. Habari nyingine ikiandika JK ashikwa pabaya. Tuangazie katika kurasa za michezo, nikianza na gazeti hili la Bingwa lenyewe likiandika kesi ya mng'oa kigogo Simba, Yanga yateka nyota 7 Simba. Julio asema Simba mnaibiwa. Haya, Jamhuri lenyewe likisema kusubiriwa kwa Azam ni kuihalalishia Yanga ubingwa. Gazeti la Raia Tanzania lenyewe linasema Simba imelaaniwa, ni kauli hiyo ya Julio. Lakini Jambo Leo lenyewe likiandika Yanga kazini Mbeya, kombe Mtwara. Kiongozi Simba kujiuzulu, wanachama wawa Mbogo. Haya, Yanga si ngoma, hii ni kauli ya Van Pluijm. Haya, Serengeti Boys kuivaa Marekani, Tilak Maidan. Gazeti la Nipashe lenyewe likiandika majipu ya Msimbazi yatumbuka yenyewe. Haya, gazeti la Mtanzania ubingwa Yanga, hiki ndicho kilichoibeba. Haya, magazeti yake wameandika habari tofauti tofauti, lakini kubwa ni Yanga Simba. Mgosi apasua jipu, Julio ainanga Simba, Nape avalia njuga michezo. Haya, gazeti la Majira nalo likiwa na habari hiyo ya Yanga, lakini vile vile tukamilishe dondoo za magazeti. Gazeti la Habari Leo likiandika Mbeya City mikononi mwa Yanga, wa kigeni Simba wa Goma. Haya ndio tamati.